Shabash, bila shaka taarab siku zote basi mziki aina yake kabisa, na si lazima uwe Muislamu ndio upende taarab. Kuna baadhi ya watu wasikia sasa huyu jamaa mbona anapenda taarab na yeye si Muislamu? Siku zote basi utamu wa mziki haupo katika dini. Siku zote naomba nisisitize hilo. Dawati la Lugha, kipindi ukienzicho, tunasema asante sana kwa kuweza kutuunga mkono katika kipindi hiki. Utazamaji wako siku zote wa thamani kubwa kwetu sie, na usisite kuwasiliana nami kupitia rafa 21905 21905 na vilevile upande wa Twitter, Facebook, bila kusahau Instagram. Binafsi nipate Twitter @Dalmundu, Facebook ukurasa Dalmundu, japo Instagram unanipata Sakali Dalmus likiwa ndilo langu jina. Karibu tuandamane pamoja. Sehemu ya kwanza ndio hiyo basi ishatamatika. Sasa imekuwa sehemu yenye ucheshi kweli kweli, nikiwa na mwalimu Henry Namuno pamoja na mwalimu Fred Wafule, lakini ndio hivyo basi imetamatika. Sehemu ya pili ndio hii. Katika sehemu hii ya pili tuangazia fasihi. Na siku zote unapozungumzia fasihi, hasa katika shule za upili, fasihi andishi ama fasihi kijumla, wanafunzi wengi pale wanashikwa na mchecheto, wanaingiza baridi kweli kweli. Na hasa zaidi tunapozungumzia ushairi, basi hata mchecheto unaongezeka zaidi. Tupo hapa kuweza kuangazia masuala kadhaa katika sehemu hiyo. Ninaye mwalimu Ondeng kutoka kaunti ya Busia, bila shaka kutoka eneo bunge la Funyula, katika shule ya Namboboto. Natumai nimetamka vema shule hiyo mwalimu. Karibu sana katika kipindi hiki. Mara yake ya kwanza kuwa nasi katika kipindi hiki. Mwalimu, jina lako jingine? Nakufahamu sana kama Ondeng.
Ustadh Abeid.
Aha. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru kuwa nawe. Bila shaka mwalimu mwenye haiba, kiwango chake si rahisi kumpata, akiwa basi amefundisha miaka mingi na vile vile ni mtahini wa mitihani ya kitaifa kidato cha nne. Nilimpata kupitia kwa mwalimu Ken kutoka shule ya mwalimu Wekesa wangu ama Ken kutoka shule ya Teremi, mmoja wapo. Nakumbuka nikiwasiliana naye akinipatia Ken kutoka shule ya Teremi. Mwalimu Ken vile vile hajawahi kuwa katika kipindi hiki, lakini nimemtafuta sana, wakati mwingi kashikika. Sasa mara ya mwisho nikimwambia naomba uje uwe sehemu ya kipindi chetu, akanambia mimi mwenyewe nimeshikika, lakini na rafiki yangu ambaye najua labda akipata muda hata sita basi kuweza kujumuika nanyi pale katika dawati la lugha. Karibu sana ustadh, na labda tuanzie ufundisha miaka mingapi, ufundisha nini pale katika shule unayofundisha, umesahisha labda karatasi ipi kwa muda upi kwa mfano?
Naam. Mwanzo nataka kushukuru kwa kunikaribisha katika vyombo vyenu vya habari.
Naam.
Nimekuwa mwalimu mtajika katika shule nyingi tu. Nimefundisha shule ya Butula ambayo ni shule ya kitaifa.
Naam.
Nimefundisha shule ya Mtakatifu Mathias pale Boda, Busia. Hivi sasa nafundisha katika shule ya Namboboto kama ulivyotaja, ambayo inapatikana katika gatuzi dogo la Funyula.
Naam. Naam.
Samia, wenyewe wanavyoita hivi sasa ni Samia, gatuzi dogo la Samia.
Naam.
Na nimefunza na tajriba ya kufunza kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 15 nikiwa mwalimu wa Kiswahili, na hasa nimebobea katika ufunzaji wa fasihi.
Naam.
Naam. Kwa hivyo
Wataini pia kama sijakosea.
naam, bila shaka natahini karatasi ya tatu katika Kiswahili.
Naam.
Naam.
Karibu sana katika kipindi hiki, na najua tumeratibu mengi pale katika ushairi aina mbalimbali, bahari, tumeratibu uchambuzi, na muda ukitulemea basi majali wa kipindi kitakachofuatia tutaendelezea pale tulipoachia. La mno ni kwamba wewe mwanafunzi uweze kumakinika na bila shaka kuweza kupata vilivyo vya msingi. Huenda hapa tusikupe kila kitu, ile huwa nasisitiza kila wakati, hili si darasa, hili si somo. Labda tutagusia hili na lile, lakini kwa sana tukupa mwongozo ambao basi ndiwe unafaa kuweza kuwajibikia, kuweza kujipatia vilivyo vya mno zaidi katika mwongozo huo. Naam, mbona ushairi wa changamoto? Swali la jumla tu kabla labda tuteremke chini. Wanafunzi wengi, nakumbuka nikiwa shule za upili tulikuwa tunapewa ili tishio na walimu kwamba mtachukia hivi ushairi mpate ni swali la lazima. Ilikuwa kila wakati tukumbushwa hilo. Na changamoto hiyo sidhani kama imetoweka. Mbona ushairi ukilinganisha labda uchambuzi wa tamthilia, riwaya na vile vitabu vingine kidogo inakuwa rahisi kiasi ukilinganisha na ushairi?
Bwana Dalmus, hakika ulivyosema ni kwamba ushairi imekuwa changamoto sana miongoni mwa wanafunzi wetu.
Naam.
Na wengi nafikiri ni ile misingi ambayo walikuwa nayo tangu utotoni, hasa katika shule za msingi, ambapo unajua ushairi umejengwa katika ni utunzi ama utungo ambao unatumia lugha ya mkato.
Naam.
Na mara nyingi lugha inapokatwa unakuta kwamba mwanafunzi anakuja kuchanganyika. Na ushairi mara nyingi hutumia sitiari. Nafikiri wale watangulizi wangu wamezungumzia zile tamathali za lugha.
Tamathali zile, naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia sitiari ni lugha fiche. Kwa hivyo ule ufiche katika ushairi ndio unafanya wanafunzi kuona mashairi kuwa magumu ama kupata changamoto katika masala ya ushairi. Lakini mimi wanafunzi wangu mara kwa mara waeleza kwamba hakuna kitengo rahisi kuliko ushairi. Naam.
Kwa hivyo inawezekana mwanafunzi akazoa alama zote ama takriban elekea alama zote katika sehemu hii, eh?
Hakika ni rahisi mwanafunzi kumenya alama zote 100% kutoka kwa ushairi.
Ushairi.
Naam.
Tuanzie na vya msingi kuhusiana na ushairi, tanzu ipi, maswala ya kimsingi kuhusiana na hili, labda kabla tuteremke chini kuangazia istilahi na kadhalika.
Naam, nataka kuwajuza wanafunzi pamoja na wasikilizaji wetu kwamba ushairi ni kipera katika utanzu wa nyimbo.
Naam. Naam.
Manake kila unapoimba nyimbo zozote zile hutumia lugha ya mkato. Kwa hivyo pale chini ya nyimbo ndipo tunapata ushairi. Sasa ushairi kama nilivyotaja pale mwanzoni, ushairi ni utunzi wa kisanaa.
Naam.
Utunzi wa kisanaa ambao unatumia lugha ya mkato, lugha kwa ufupi, ili kuwasilisha ujumbe kwa yule ambaye ni msikilizaji. Naam.
Naam. Tuangazie istilahi za ushairi.
Ushairi una istilahi nyingi tu. Ndipo tupate kujua kwamba hili ni shairi. Kuna ile mistari ambayo inaandaa ule wimbo ambayo katika ushairi, lugha ya ushairi tunaita mishororo.
Naam. Ule mstari ule.
Naam, kwa hivyo mshororo ni mstari katika kifungu fulani cha wimbo. Kawaida wimbo wote ule unapoimba huwa kuna wimbo umeandaliwa katika mafungu.
Naam.
Sasa yale mafungu yana mistari.
Yana mistari na ule mstari basi ndio mshororo.
Naam. Lakini ni mstari kama nilivyotaja, isichukuliwe katika lugha ya kitamathali tena. Hivi sasa wale wa kizazi cha leo ukizungumzia mistari ina maana nyingine tofauti.
Naam. Tofauti, naam.
Naam, tunazungumzia tu mstari ambao ndio tunaita mshororo katika kile kifungu cha shairi ama wimbo.
Shairi, naam, ama wimbo.
Sasa katika ushairi kile kifungu ambacho nazungumzia ambacho kina mistari kadha ni ubeti.
Naam.
Kwa hivyo tunapata istilahi nyingine pale, ubeti, ambapo ni kifungu cha mishororo ama mistari pamoja.
Naam.
Alafu pale pale katika ile mistari ama katika tukizungumzia sasa ule ubeti, ubeti umejengeka katika mistari kadha. Mistari inaweza kuwa ina mapigo fulani katika kila neno, kwa sababu mstari ni kama sentensi ambayo imejengeka katika maneno kadha.
Naam.
Lakini sasa ukiangalia kila neno lina mapigo yake. Kwa mfano tuchukue neno amekwenda. Amekwenda limejengeka katika mapigo ya a, me, kwe, nda, ambazo ni silabi za kutajika. Zile silabi za kutajika sasa hizo tunaziita mizani.
Kwa hivyo ni silabi, mwanafunzi amakinikie hilo, si herufi.
Si herufi, ni silabi.
Aha, silabi katika lugha ya kawaida, katika labda uandishi nadharia, utapata kwamba hiyo basi ndio yaitwa silabi.
Naam.
Sasa katika ushairi basi msema yaitwaje? Mizani.
Yaitwa mizani.
Aha, naam.
Naam. Na nisisitize kwamba ni silabi za kutamkika, ambapo hata ukizipigia, ukizitamka kwa kupiga makofi utakuwa unahesabu yale mapigo.
Naam.
Na mfano neno silabi, silabi zinatamkika pale tatu, mapigo matatu. Kwa hivyo kuna mizani tatu katika hilo neno. Lakini sasa katika mshororo Kuna idadi fulani.
Pale pale katika mizani kuna baadhi ya maneno huleta changamoto sana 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 katika ulingo wa utohozi.
Naam.
Nimeona hilo watatiza wanafunzi wengi sana. Ukizungumzia kwa mfano kompyuta, ukizungumzia kwa mfano takriban, japo halijatoholewa lakini labda neno ambalo asili yake huenda isiwe Kibantu.
Naam.
Upata kunakuwa na changamoto sana kwa sababu si silabi ambazo zinaibuliwa na herufi za Kiswahili baadhi, ama silabi ambazo ni za Kiswahili za moja kwa moja kidogo inakuwa changamoto. Kwa hivyo lazima mwanafunzi ajaribu kutamka, panapotamkika ni silabi.
Ukweli ni kwamba maneno kama hasa ya maneno ya kuombwa, maneno ya lugha ngeni, inaweza kuwa pengine mara nyingi maneno ya Kiarabu.
Naam. Naam.
Neno kwa mfano takriri, kama walivyotamba wale wenzetu wa mwanzo pale, utakuta ile takriri, ama tuchukue tasfida. Tasfida ni vizuri neno lile tuliswahilishe mwanzo, tulitohoe hasa tulisome katika Kiswahili, ndipo tulipatie mapigo yake. Kwa hivyo tutasema tasifida, alafu tunapata ile mizani sasa tasifida. Unaona?
Naam.
Neno kama asubuhi katika Kiarabu ile i pale mwisho haipo, ni subuh.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa asubuhi, tunaliswahilisha sasa, tulipatie. Maanake ilivyo ni kwamba maneno ya Kiswahili yanachukua ule mkondo wa KV KV, konsonanti vokali, konsonanti vokali.
Naam.
Kwa hivyo maneno yale tutayapatia mkondo ule ta, ta, si, fi, da, sio tasfida.
Naam.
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 Tunajaribu kuepuka zile silabi funge. Nafikiri tukiongea kuhusu silabi funge, wale wenzetu wa upande wa lugha watakuja kulizungumzia.
Naam.
Naam.
Umegusia basi mizani, umegusia mishororo, umegusia kile kifungu ubeti, vina?
Beti. Naam. Pana na vina pia katika ushairi, ambapo tukiangalia ubeti ama mshororo utakuta kwamba mtunzi katika ushairi anaweza azimia kuweka mapigo fulani ambayo yanafanana katika kila mshororo, na yakawa kwamba mapigo yenyewe yanajitokeza. Kwa mfano ikawa ni silabi ni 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 inajitokeza katikati mwa mshororo au mwishoni mwa mshororo.
Naam.
Nikiangalia kwa mfano kuna hili shairi liliimbwa kitambo sana, kile mtu apendacho, alimba bwana mmoja, kile mtu apendacho hakina ila machoni, huridhika kuwa nacho japo hakina thamani, mapenzi hayana kificho yaingiapo moyoni, mwenye mapenzi haoni japo macho anayo. Sasa ukiangalia pale utakuta kuna mapigo fulani ambayo yanafanana. Kile mtu apendacho, pale kuna cho hakina ila machoni, pale mwisho kuna ni, huridhika kuwa nacho japo hakina thamani.
Naam. Ni, naam.
Kwa hivyo utaona kwamba kuna ile cho cho pale inajitokeza katikati ya mshororo, alafu mwishoni pale kuna ni ni ni.
Naam.
Sasa hivyo ni vina. Na mtunzi anapokuwa na hayo mapigo yanayojitokeza yanayofanana katikati mwa sentensi, akawa amegawa sentensi yake kuwili, basi tutakiita kile kuwa kina cha kati ama cha ndani.
Naam.
Na endapo kitakuwa pale mwisho kuna kile cha pale mwisho, kwa mfano katika mfano wangu kuna ile ni ni ni, basi kitakuwa kina cha mwisho ama cha nje. Naam.
Yawezekana shairi likawa na vina zaidi ya viwili, labda vipande vitatu, vipande vinne.
Yawezekana kabisa. Na nitakuja kuzungumzia vipande, na ndio sasa umenileta katika vipande.
Naam.
Kwa mashairi vina vinafanya mshororo ukawa na vipande. Kwa mfano shairi langu hili umeona kwamba lina vipande viwili.
Naam. Cho na ni, cho na ni.
Nani?
Naam.
Inawezekana kama ulivyouliza kwamba shairi likawa na vipande vitatu au hata vinne. Kwa hivyo kile shairi likiwa na vipande vitatu hivi ama vile vipande, tuna majina ya vipande vile. Kuna istilahi ambazo tunazitumia kwa vile vipande.
Naam.
Kipande cha kwanza tunakiita ukwapi. Cha pili tunakiita utao. Cha tatu mwandamizi. Alafu endapo litakuwa na vipande vinne, basi kile cha nne ni ukingo.
Naam.
Naam. Kwa hivyo hivyo ni vipande vya shairi.
Ukwapi, utao, mwandamizi, ukingo.
Ukingo. Naam.
Kipi hufanyika iwapo vile vina ama zile silabi za mwisho katika kile kipande havifanani, bado vyaitwa vina ama pale mwanafunzi akishaangalia akishaona shairi lake vile vipande pale havina silabi yote mwisho au mwisho wa mshororo ambavyo vinafanana, basi si vina, ama silabi yoyote ya mwisho katika kipande ni kina?
La hasha. Sasa umenipeleka mbele kidogo, lakini nitaenda kadri na mbio zako.
Nimekuvusha wapi katika uchambuzi?
Kwamba kuna aina mbili kuu za mashairi.
Naam.
Kuna aina mbili kuu za mashairi.
Naam.
Kuna mashairi ya kimapokeo au mashairi ya arudhi. Haya,
Sawa basi, sawa basi. Nimeona pale uliponipeleka ama nilikokupeleka.
naam, naam.
Tumemaliza istilahi, kabla labda tuje hapo.
Hatujamaliza.
Mwanafunzi swali hilo kaa nalo, tutakuja hapo. Pana tumemaliza istilahi ama?
Wacha tumalizie, si zote lakini zingine tutazitaja tunapoendelea na mambo mengine.
Aha, naam.
Kuna vile kama kibwagizo.
Aha.
Kibwagizo kuna ule mstari wa mwisho katika ubeti, mshororo wa mwisho katika ubeti mara nyingi tunauita ni kituo.
Naam.
Lakini endapo kitarudiwa rudiwa katika kila beti basi tutaita kibwagizo.
Naam.
Lakini mshororo wa mwisho ni kituo. Endapo hautarudiwa basi ni kituo kimalizio. Maanake hakijarudiwa popote pale. Lakini kirudiwa kitakuwa kimekaririwa, sasa inakuwa ni kibwagizo. Alafu kuna istilahi nyingine ambayo ni mshata.
Naam.
Mshata. Wakati mwingine unaweza pata mishororo, mara nyingi kama utakavyokuja kuona pale baadaye, mtunzi wa shairi huzingatia idadi ya mizani katika kila mshororo.
Naam.
Sasa unaweza pata kwamba mshororo fulani hauna idadi sawa ya mizani sawa na zile nyingine, ama pengine wazo halijatimilika katika ule mshororo.
Naam.
Kawaida kila mshororo wa shairi huwa umetimiza wazo fulani, lakini ikawa kwamba mshororo ule umepungukiwa, basi tutauita mshororo mshata.
Naam. Naam.
Ama umepungukiwa kwa idadi ya silabi hiyo mizani, au ukawa umepungukiwa kwa ufafanuzi wake, haujafafanuliwa kikamilifu. Naam. Alafu neno jingine ambalo tulijue ni arudhi. Haya mambo yote ambayo tumeyazungumzia ni arudhi. Yaani arudhi ni sheria za uandishi wa mashairi.
Naam.
Kwamba unapoandika shairi utazingatia sheria fulani, kwamba utaweka mizani, kutakuwa na vina, kutakuwa na beti. Basi sasa umezingatia sheria hizo, na hizo ndizo ambazo tunaziita arudhi katika ushairi.
Naam.
Sasa kutoka pale nakuja katika lile swali ambalo ulikuwa nauliza.
Naam, mtazamaji, bila shaka ushairi katika fasihi, natumai zile istilahi mbalimbali umeweza kuzimakinikia tunapozungumzia vina kwa mfano, mizani katika shairi, tunapozungumzia ubeti katika shairi, mshororo katika shairi. Nimejifunza kitu leo kuhusiana na mshororo mshata. Sikuwa nalifahamu hilo mie, mshororo mshata kama sijakosea. Naam, kwamba shairi lina idadi fulani ya mizani, labda tuseme kila mshororo 16 16, pakatokea labda mshororo mmoja ambao labda una 8 tu. Atanambia kama ndo amemaanisha kwamba mizani labda 16 16 16, alafu pana ubeti mshororo mmoja ambao labda ni mizani 8 na wazo labda limekatikia njiani, ndio ule mshororo mshata eh?
Limekatikia njiani. Sasa huu ni mshororo mshata, lakini kumbuka usipunguze mizani, ikipunguka zaidi tena sana, tuna jina jingine ambalo tutapeana pale.
Aha, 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 aha.
Baadaye tutakuja tutazame pale.
Aha. Kwa hivyo labda ni 16 16 kisha pana mmoja 14 ama 15.
10, 15, 14. Naam.
Aha, aha, aha. Na kuzidisha?
Ama wazo halijakamilika.
Naam. Na kuzidisha? Yawezekana mshororo mmoja peke yake ukawa mrefu kuliko, si sana.
Ukawa mrefu si sana, manake ushairi unajikita katika
Naam.
kufupisha maneno. Kwa hiyo mara nyingi, na huenda ikawa ni swala la kutokea tu, ikawa kwamba mshairi alisahau, au ikawa kwamba ndio mtindo wake huo.
Naam. Au kumakinika, naam. Kwa hivyo ndo mshororo mshata.
Naam.
Natumai kwamba mwanafunzi basi sehemu hiyo umeweza kumakinika kwayo kweli kweli. Kufikia pale hilo na kuthibitishia mwanafunzi, kufikia pale tu, iwapo unaweza ukatazama shairi ukaona mishororo, ukaona ubeti, ukaona vina, ukaona mizani, ukaweza kuona mishororo yenyewe imepangika vipi, labda ukaona pana mshororo mshata, Tayari pana alama ambazo utakuwa nazo mkobani. Ndio urahisi wa ushairi. Kumbuka sehemu hii ni mojawapo sehemu ambazo licha kwamba ilikuwa na changamoto kwa wengi wa wanafunzi, mimi sehemu hii nilikuwa naienzi sana kwa sababu nakumbuka mwalimu Otieno wa St. Joseph Mumias anasema unapotazama shairi tu, ule muundo wa shairi, jinsi shairi limekaa, mkao wa shairi, tayari zile ni hoja. Iwapo utamakinikia maswali ambayo utakuwa unauliza, najua tutakuwa tunafika katika sehemu hiyo baadaye.
Bila shaka.
Aina mbalimbali za mashairi.
Nitaanza kwanza na aina kuu za mashairi.
Naam.
Aina kuu za mashairi ni mbili peke yake.
Naam.
Kwa hivyo kuna mashairi ambayo yatazingatia hizi arudhi, ni ambayo tunaita mashairi kiarudhi, ama ni mashairi ya wana mapokeo.
Naam.
Haya ndio mashairi ya watunzi wa tangu kale ambao walizingatia kwamba shairi lazima liwe na vina, shairi lazima liwe na vipande, shairi na beti.
Na beti.
Sasa hayo ni mashairi ambayo yanazingatia sheria fulani maalum, na sheria hizi zilipokezanwa tangu kizazi hadi kingine, hata kizazi cha leo.
Naam.
Kwa hivyo ndio sababu tunaita mashairi ya wana mapokeo. Kuna mashairi mengine ambayo aina nyingine ya shairi ni mashairi huru.
Naam.
Haya mashairi huru mara nyingi wale wana mapokeo waliwasuta hao wenye kuandika mashairi huru kwa kuwaita mashairi yao kuwa mashairi guni. Shairi guni ni uguni wa kitu, ni kwamba huyu bwana hajui chochote kile kinachohusiana na ushairi. Basi mashairi yake tuyaite mashairi guni au mashairi vue.
Kwa hivyo walisawiriwa kwa waasi.
Walikuwa waliasi.
Naam.
Naam. Na hata pamoja na kuasi ama kutoasi, kuna wale ambao walipendezwa tu na ukumbi wa mashairi, wakasema acha pia sisi tujiingize katika ulingo huu. Wakabuni mashairi yao, kumbe hawakuzingatia hizo kanuni, wakawa wametupwa nje.
Naam.
Hawa mashairi yenu ni guni, hayakuzingatia mfumo ambao unahitajika.
Naam.
Lakini kileo hivi tunayaita mashairi huru, kwamba anayeandika mashairi huru ameazimia kuandika shairi lake kuwa huru, na kuna mtindo fulani utaona anaufuata, japo sasa hatafuata hizi kanuni, lakini litabaki kuwa shairi huru.
Naam.
Na ndipo tunarudi nyuma katika ile swali lako kwamba shairi ambalo halina vina pale mwisho, halina vina vya kati. Kwa hivyo ni mwanafunzi mwenyewe aangalie shairi hili kama halina vina pale mwisho, na ukiangalia idadi ya mishororo hailingani katika kila ubeti, uangalie hizi arudhi hazijatumiwa, basi moja kwa moja sema hilo ni shairi guni ama shairi huru.
Hapana, nitaruhusiwa nitumie kizungu. Hapana hybrid. Kwamba shairi langu mizani toshana ipo sawa, labda pana vina vyajitokeza wazi, lakini sina beti kwa mfano. Nimepanga ni ubeti mmoja, mpanga tu toka mwanzo mpaka chini, ama namaanisha baadhi ya sheria zimefuatwa, nyingine zimepuuzwa. Lile tutaliweka wapi? Ni huru ama ni shairi ambalo tunaweza tukasema kwamba limefuata sheria ya arudhi hilo?
Unachosema ni kwamba umejaribu kubabaisha mambo, na wewe mwenyewe umebabaisha ukiwa unajua kwamba umebabaisha, ama umebabaisha kwa kutojua.
Naam, naam. Sasa mwanafunzi hawezi akajua, yeye akisoma shairi lako.
Naam. Sasa itategemea kama yule mwanafunzi anaweza kubaini kwamba kuna vina fulani ambavyo vinajitokeza pale, basi litakuwa shairi la kiarudhi,
Naam. Kwa hivyo tuseme le kiarudhi lakini lenye kasoro.
lina kasoro zake, hata kama ni ubeti mmoja ni shairi, maana kuna mashairi yani beti moja.
Naam. Bila shaka.
Naam.
Naam. Ndio hapo basi mtazamaji, natumai umemakinika hadi hapo. Mashairi ya arudhi na mashairi huru. Mashairi huru ni kama wanasiasa. Wanasema mambo ya siasa za vyama sisi hapana taka. Mara o tiketi, sijui tiketi nani kahepa nayo, mara sijui sheria gani, mara sijui nini. Sisi wacha tuwe huru, tutufanye mambo yetu kivyetu vyetu. Ndio yale yale ushairi kwamba mimi nitakaa chini, nitachora mistari yangu, sitaki mtu anilaumu mimi. Mimi mashairi yangu acha yawe huru basi. Naam, teremke chini basi. Baada ya aina kuu za mashairi.
Sasa tuangazie mashairi ya arudhi.
Naam.
Aina za mashairi ya arudhi.
Kabla ya hapo, ukiangazia labda mkondo wa utahini miaka ya karibuni, mashairi huru yametahiniwa ama ni sehemu ambayo labda mwanafunzi ajihami tu, lakini si sehemu ambayo watahini labda wanaipendelea?
Ni muda sasa tangu kutahiniwa mashairi huru, ambapo mimi kwangu kawaida huwaambia wanafunzi wawe wenye kujiandaa kila wakati, kwamba mwanafunzi ajue kwamba hili ni shairi huru, mwanafunzi ajue kwamba hili ni shairi la kiarudhi.
Naam. Naam.
Na mara nyingi wanapoleta mashairi huru, samahani, tumeanza kuangalia namna maswali yanavyoulizwa, lakini ni sawa kwamba unapoletewa shairi huru mara nyingi huja ukaletewa mashairi mawili, lile huru na shairi la wanamapokeo, alafu kaambiwa kulinganisha mashairi yale mawili.
Naam.
Sasa utakuwa mwenye kusema kwamba hili ni shairi huru na hili kwa kutoa sababu, na hili jingine ni shairi la arudhi, ukatolea sababu.
Naam.
Kwa hivyo mashairi hayo yote ni mashairi ambayo huja akatahiniwa wakati wowote ule. Kwamba hajatahiniwa shairi huru halijatahiniwa miaka ya hivi punde, si kwamba halitakuja kutahiniwa. Huenda likawapo katika moja ya mashairi katika yale mashairi ya mwaka huu. Naam.
Naam, chini yake aina mbalimbali za mashairi ya arudhi sasa.
Mashairi ya arudhi. Tukitaka kujua aina za mashairi ya arudhi, tunazingatia idadi ya mishororo.
Naam.
Idadi ya mishororo. Kwa hivyo kuna shairi ambalo mtunzi anaweza kuamua kutunga shairi ambalo lina mshororo mmoja tu katika kila ubeti. Kila mshororo umejisimamia kivyake, ni ubeti hivyo hivyo.
Mashairi hayo umekutana nayo? Mimi nimeyatafuta si sana, sijaona.
Nikipata nafasi nitakuletea moja vipindi vijavyo, yepo.
Naam.
Lakini kwa hivi siku za hivi punde sidhani kama yapo.
Si sana.
Ni wale mashairi, washairi wetu wa kitambo wale kule.
Enzi zile za kina Shaban labda kule nyuma.
Ukisoma mashairi yao utapata kwamba kuna yale mashairi ya mshororo mmoja ambayo tunaita mashairi ya tathmina. Tathmina yana mshororo mmoja.
Naam.
Mshairi anaweza tunga shairi lenye mishororo miwili katika kila ubeti, likawa linaitwa tathnia. Tathmina, tathnia.
Naam.
Mishororo mitatu kila ubeti ni tathlitha. Haya majina ya Kiarabu.
Naam.
Mishororo minne ambalo ndio shairi ama ni bahari ambayo imetawala sana.
Naam.
Utaona kila mtunzi anataka atunge shairi lake likiwa na mishororo minne.
Minne.
Hiyo ni bahari, ni shairi, ni aina ya tarbia. Alafu linaweza kuwa na mishororo mitano ikawa takmisa, mishororo sita ikawa tasdisa, mishororo saba usaba, alafu mishororo 10 ikawa shairi la ukumi. Ambapo mashairi haya hasa kuanzia mishororo mitano ya takhmisa, tasdisa, usaba na ukumi si rahisi kama ulivyotangulia kuwazia ile shairi la mshororo mmoja tathmina.
Moja lile.
Naam. Kwa hivyo hizo ndio aina za mashairi.
Sehemu nzuri hiyo vile kweli kweli, eh? Bila shaka sehemu tamu kweli kweli. Umesema la mshororo mmoja ni tathmina.
Tathmina, tathmina,
Alafu baada ya hapo basi pana tathnia, tathlitha, tarbia, takhmisa, tasdisa, alafu baadaye pana usaba, ukumi na yamaanisha kwamba lazima uweze kuangalia ujue vizuri mshororo, kwa sababu kama ujue mshororo utahesabu nini?
tathnia, usaba.
Kwa hivyo lazima ujue mshororo ni nini katika shairi. Tushasema ule mstari katika ambao unatengeneza fungu ambalo linaitwa ubeti. Kwa hivyo ule mstari hesabu, una mistari mingapi? Ikiwa mitano basi takhmisa hiyo, ikiwa mitatu tathlitha na kadhalika.
Aswa.
Lazima mwanafunzi aweze kumakinikia hilo.
Naam.
Mwanafunzi atajuaje swali linataka nini? Kwa sababu wakati mwingine wanaona shairi limeletwa aina hili ni shairi la aina ipi? Mwanafunzi anaamua shairi la arudhi, ananyimwa alama.
Naam.
Saa faa seme tathlitha kwa mfano. Mwanafunzi ataelewaje swali? Kwa mfano ile swali huwa lipo siku zote aina.
Wanafunzi wengi hakika wamepoteza alama katika swali kama hilo. Anapopewa shairi akalitazama moja kwa moja, akaangalia, akasema hili ni shairi huru, akasema hili ni shairi la arudhi.
Naam.
Ndio sababu nimesema tangia pale mwanzo kwamba mwanafunzi lazima amakinike sana. Endapo kuna ulinganifu wa haya mashairi, ama shairi limeletwa shairi moja ambalo halina hata ile mpangilio ya vina, hakuna arudhi. Anapoulizwa hili ni shairi gani, bila shaka atasema ni shairi huru. Lakini katika mashairi ya arudhi, nataka nisisitize sana hapa kwa wanafunzi wetu, mashairi ya arudhi, mwanafunzi asiwahi jibu kwamba hili ni shairi la arudhi.
Naam.
Sasa ataangalia ni aina gani ya shairi kwa kuzingatia idadi ya mishororo.
Naam.
Unaona hiyo tofauti, kwamba endapo ni shairi huru,
Huru ya sawa, shairi huru.
aseme tu ni shairi huru moja kwa moja.
Lakini arudhi akwende sasa katika aina hii ya mashairi kulingana na mishororo hii.
Idadi, naam.
Naam, chini yake bahari.
Bahari, bahari,
Sehemu nyingine pale si pinde, si kikwamba, si sakarani. Nakumbuka enzi zetu, niliambiwa hilo lilibadilika. Enzi zetu kama kuna bahari ambayo tulikuwa tunaichangamkia, wanavyopenda kusema basi ni sakarani.
naam.
Sijui kama maana ya sakarani ndio ilibadilika ama sijaelewa nini kilibadilika na enzi hizi, kwa sababu enzi zile ilikuwa tu bora shairi lina bahari zaidi ya moja, ni sakarani.
Ni sakarani.
Kwa hivyo wewe wakati waulizwa bahari, sidhani kama utapata shairi ambalo lina bahari moja. Kwa hivyo almost automatically katika Kiingereza mashairi yote ni sakarani.
Mashairi yote ni sakarani. Naam.
Kwa hivyo wakati mwanafunzi apewa hilo swali, hoja ya kwanza sakarani. Na siku hizo naambiwa si naambiwa tu unapewa alama. Siku hizi naambiwa pana sheria kidogo kwa nasa wale ambao ni wazembe, wale ambao watataka kutumia nafasi hiyo ya sakarani kuzoa alama ambazo sizo.
Ya, hakika.
Naam, tuanzie wapi na bahari?
Bahari, kuna yale ambayo tunazingatia kupata aina fulani ya bahari katika shairi. Na nataka niwajuze wapendwa wasikilizaji na wanafunzi wangu kwamba hakuna shairi ambalo lina bahari moja. Kila mara shairi lina bahari nyingi zaidi ya moja.
Naam.
Kwa mfano, tukitaka kujua bahari ya shairi, kuna mambo ambayo tunayazingatia. Tunaweza zingatia idadi ya vipande katika shairi.
Naam.
Kwa hivyo unaweza pata shairi ambalo lina kipande kimoja katika mshororo. Kila mshororo una kipande kimoja. Ukwapi peke yake. Shairi lile lina jina lake, ni utenzi.
Naam.
Kwa hivyo shairi likiwa na kipande kimoja katika,
Kila ubeti,
si kila ubeti, kila mshororo una kipande kimoja.
kila mshororo. Naam.
Hapo tunaangalia vipande, tunaangalia katika mshororo, hatuangalii vipande katika ubeti. Tunaangalia vipande katika mshororo.
Naam.
Kwa hivyo unatazama, kwa hivyo mwanafunzi atizame kwamba mshororo huu una vipande vingapi. Wakati mwingine kama ulivyoangazia pale mwanzo, unapata mshairi kwa makusudi tu anaweza chukua mishororo miwili ya kwanza ikawa na kipande kimoja, halafu ile mishororo mingine miwili ikawa na vipande viwili. Amefanya makusudi. Uje katika ubeti wa pili, pengine mishororo yote na kipande kimoja.
Moja. Naam.
Sasa ndio ule usakarani unapokuja pale. Shairi lile mwanafunzi atatolea ithibati, atasema kwamba ni shairi la utenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mishororo kadha ina, nataje mishororo yenyewe, ina kipande kimoja ukwapi peke yake. Alafu tena shairi lile anaweza kulipatia bahari nyingine, kama lina vipande viwili ukwapi na utao, akasema hili shairi ni shairi aina, ni bahari ya mathnawi.
Mathnawi.
Naam, vipande viwili, sasa linakuwa bahari ya mathnawi.
Ya, shairi ambalo lina vipande viwili.
Shairi linaweza kuwa na mshororo, unaweza kuwa na vipande vitatu.
Kabla ya hapo mwanafunzi anaruhusiwa kuchambua shairi kinusunusu. Kwa mfano aseme ubeti wa kwanza na wa pili ni mathnawi.
Naam,
Lakini haijajitokeza katika shairi zima, labda pana sehemu kadhaa ambayo vipande ni viwili, labda ubeti mwingine umechanganyika. Mwanafunzi anaruhusiwa kuenda kiwango hicho kusema labda
mradi atoe ithibati. Kwa hivyo katika karatasi ya tatu ushairi, katika ushairi tunaangalia huyu mwanafunzi amelisomaje shairi.
naam. Naam.
Endapo Ubeti wa kwanza una kipande kimoja katika mishororo yake ya kwanza miwili. Huyu mwanafunzi anaposema shairi hili ni utenzi, ni bahari ya utenzi, ameambiwa taja aina za bahari zinazojitokeza. Unaona, swali ni kwamba zinazojitokeza katika shairi hilo. Kwa hivyo yeye ameona kwamba kunajitokeza pale nini?
Utenzi.
Utenzi.
Naam.
Kwa hivyo atasema kwamba ni utenzi kwa sababu mishororo ya kwanza miwili, ubeti fulani una kipande kimoja.
Katika ubeti, naam. Naam.
Tena pale pale aseme tayari naona kuna bahari ya mathnawi. Manake ubeti wa nne nikiutazama naona una vipande viwili katika kila mshororo.
Mshororo. Aha.
Naam.
Naam, kwa hivyo utenzi tayari, mathnawi tayari, zaidi ya hapo?
Naam, kuna mashairi ambayo yana vipande vitatu: ukwapi, utao, mwandamizi. Mashairi yale katika mshororo ukiwa na vipande vitatu tunaita bahari, ya ukawafi. Ukawafi. Kwa sababu na mwanafunzi atoe ithibati kwamba mishororo ina vipande vitatu. Alafu kama tulivyotaja idadi ya vipande vikawa hadi vipande vinne, kuna mashairi ambayo yana vipande vinne, yani ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Mashairi yale tunaita mashairi mavue, mashairi mavue, na wengine wakaita bantudi.
Naam. Bantudi.
Bantudi. Naam.
Naam, mwalimu, naona muda wetu umekwenda. Kwa hivyo sijui kama nitaruhusiwa nikatize katikati.
Naam.
Napenda hili lazima nithibitishe kwamba napenda jinsi unavyoangazia sehemu hizo kwa uhakika kweli kweli. Na bila shaka wanafunzi wako wana bahati sana kuweza kuwa na mwalimu mwenye haiba kama wewe.
Hata hivyo wakati mwingine penye miti hapana wajenzi.
Kama hawana habari mimi nimewapasha.
Naam.
Kama hawajui basi wanafunzi wa Namboboto mtashindwa, mtamwambia nini Mungu wakati atawauliza mbona hukutimiza hili au lile na niliwapatia mwalimu. Ndio hapo basi wasema nabii nyumbani wakati mwingine changamoto, lakini sitaki kuamini kwamba nyumbani Namboboto ndivyo hali ilivyo.
Bwana.
Naomba tushikie hapo hapo kwa faida ya mwanafunzi ambaye amemakinika tangu tuanze naye kwa aina mbalimbali ya arudhi ya kimishororo na vile vile bahari. Tumetaja bahari takriban tatu. Tumezungumzia utenzi, tumezungumzia mathnawi, ni bahari mbili,
Utenzi, mathnawi, ukawafi, bantudi au mavue.
utenzi, mathnawi, ukawafi. Naam. Naam. Nitaomba basi tutashikia hapo hapo. Iwapo mwalimu atapata fursa katika kipindi kijacho, Jumamosi ijayo, jambo ambalo nitamuomba afinye sana apate ule muda ili pawepo ule mtiririko. Basi Jumamosi ijayo tutachukulia hapo hapo, mtazamaji, tuangazie sehemu zilizosalia basi za bahari hizi tofauti, na ikiwezekana, iwapo atahitaji tuwe na bila shaka uchambuzi wa kuangazia hapa katika, iwapo atahitaji nitafute bodi ya kuandika, basi ndio hivyo tutakuwa nayo, ili mwanafunzi tatizo ambalo umekuwa nalo na ushairi basi litokomee kabisa kuanzia leo.
Uchambuzi. Naam.
Na bila shaka dawati la lugha ndo azma yetu hiyo, mtazamaji. Natumai kwamba nawe vile vile utachukua muda wako juma lijalo, Jumatatu, kesho, kesho kutwa, uangazie mashairi mbalimbali, jaribu kuibua masuala ambayo tumekuwa tukiyazungumzia. Huenda ikaonekana rahisi, jaribu kuangazia mshororo, jaribu kuangazia ubeti, jaribu kuangazia vile vipande, amezungumzia vile vipande vya ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo.
Naam.
Na pia pana mishororo ile.
Ndio.
Najua kuna majina, mshororo wa kwanza, mshororo wa pili, mshororo wa tatu na mshororo wa nne, na labda ni sehemu ambayo tutaiangazia pia katika kipindi kijacho.
Ile mwanzo, mloto, mleo.
Naam.
Naam.
Mwanzo, mloto, mleo na bila shaka kile kibwagizo na kadhalika.
Na kiishio.
Kwa hivyo mwanafunzi, tafuta mashairi, jaribu kuangazia yale mashairi, jaribu kuibua umepata bahari ipi katika hilo shairi, na vile vile jaribu uende mbele, angazia bahari ambazo hatujaangazia, angazia kikwamba. Labda mwalimu unaweza tutajia tu baadhi ya bahari ambazo labda tutaangazia Jumamosi ijayo.
Jumamosi ijayo nitazungumzia bahari kama vile ukara, ukaraguni, mtiririko, kikwamba, msuko. Hasa hizi bahari mbili wacha nizitaje. Hizi bahari za ambazo zinategemea urari wa mizani. Kuna bahari ambayo mshororo wake wa mwisho umefupishwa, Katika ubeti. Kila ubeti ukiangalia mshororo umefupishwa, nyingine za mizani 16, hii ikawa mizani 8. Sasa ni bahari ya msuko, maanake mshororo umesukwa, ni mfupi.
Naam.
Alafu kuna bahari nyingine ambayo tutaita kikai.
Naam.
Kikai ni shairi ambalo kwamba idadi ya mizani katika kila mshororo haizidi 12.
Naam.
Lakini tena haitoshani kwamba hizi zikawa 10, zikawa 6, hizi zikawa 6 zikawa 12. Unaweza pata kuna 4 na 8. Ukwapi ukawa na 4, mizani 4, utao ukawa na mizani 8. Kikai. Naam.
Asante Mwalimu Simbauni kutoka shule ya Indangalasia, bila shaka St. Joseph Indangalasia, anasema ushairi katika fasihi wafuatilia kweli kweli. Asante sana mwalimu. Labda nijaribu kuangazia hapa nione kama pana labda swali, isije nikafungia nje swali. Spendi kesi, spendi kesi kabisa. Acha niangalie. Kumbuka ni kipindi cha Dawati la Lugha ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi mwendo wa saa 4 hadi saa 6. Wawasilishaji tu wawili, mie pamoja na kakangu Palinyang Gabriel ambaye leo hayupo, shughulika kwingine. Naambia baada ya tangaza michezo ile ama mchuano leo fainali ya AFCON, sauti yake hanayo, sijui imekwenda wapi. Okay, jaribu kuangalia hapa kidogo nione kama nitapata nitakalo ili mwanafunzi asije akafungiwa nje na swali lake. Katika nambari yetu ya rafa 21905 21905. Jua hii kazi yetu inabidi unazungumza, lakini waangalia kitu. Haya, asante. Bila shaka rafiki yangu sema nitazama Kazola Dana, asante, sema anafuatilia. Asante vile vile Euphemia Vayabra asema nafuatilia vile vile, asema mpenda Kiswahili kweli kweli kutokana na kipindi hiki. Bila shaka yafurahisha kuweza kuona mchango wetu ukifikia upeo wa kiwango hicho. Na mwelekezi hapo anaitwa Kelvin Kibet, pia nimeona Kiswahili chake siku za karibuni basi kimeboreka kweli kweli. Yule Kelvin Kibet ndio yule wa Buda ni aje?
Aha. Lugha simo hiyo.
Sema Buda ni aje, utanidunga hiyo samo. Asante. Naam, naona kuna anasema asante, asanteni sana kwa kipindi, nimefurahi sana kumuona rafiki yangu mwalimu, namfahamu sana, wanafunzi wengi wamefaulu kupitia kwake, hongera. Anaitwa Sergeant Edwin Onyuma kutoka Busia, kupongeza hapo.
Naam.
Alafu huyu ana rafiki yako eh?
Rafiki yangu sana yule.
Aha, alafu kuna mwalimu wa Butere anasema mshata hupatikana katika shairi huru tu.
Sana.
Elezea istilahi hii inayotumiwa kutarajia mishororo, mwanzo, mloto na mleo. Natumai hilo nilikuwa nishaliibua, lakini anagusia kwamba mshata hupatikana tu katika shairi huru peke yake.
La hasha.
Naam.
Nafikiri kipindi kijacho nitakuja na mfano wa mojawapo wa mashairi ambayo yalitahiniwa. Nafikiri kama si mwaka 2001
Naam.
ni 2000, lakini nitaenda kutizama katika maktaba yangu, ambapo ilikuwa ni shairi huru, naam, shairi la arudhi.
Naam.
Na swali lilikuwa pale, eleza matumizi ya mshata katika shairi hili.
Naam.
Kwa hivyo mshata, ndugu mpenzi, si katika mashairi huru pekee.
Naam.
Japo katika mashairi huru mishata imesheheni sana. Mishata kama nilivyosema, nilivyoelezea pale mwanzo, ni kwamba mshata upo katika mashairi huru na mashairi ya Kiarudhi. Mradi katika shairi la Kiarudhi, mimi kama mtunzi wa shairi naweza amua tu makusudi nikatae kupeana wazo vizuri katika mshororo fulani, nikatae kutimiliza wazo lile, basi utakuwa ni mshata. Ama nipunguze idadi ya mizani, ni mshata vile vile.
Naam.
Naam.
Mwisho anasema mwalimu, naomba radhi, tofauti gani ipo kati ya kiwanja na uwanja? Anaitwa Mrefu Driver kutoka pale Kimilili. Natumai anauliza swali katika sehemu iliyopita tukizungumzia uwanja wa Jehanamu na kiwanja cha Jehanamu kuwa pana. Kiwanja uwanja, pana tofauti yote nje ya mada?
Tofauti ni ukubwa na udogo.
Udogo eh? Na kiwanja ni udogo wa uwanja.
Naam.
Naam, ndo hapo basi mtazamaji, majali wa kipindi kijacho atakuwa hapa hapa na yawezekana ewe pale ulipo mwalimu Kutoka shule mbalimbali unatamani kuhusishwa katika kipindi hiki kwa njia moja au nyingine, usisite kuwasiliana nasi dawatilalugha@gmail.com, dawatilalugha@gmail.com. Wasiliana nasi iwapo labda unataka wanafunzi wazuru hapa West Media kijumla wajifunze maswala kadhaa. Bila shaka pana afisi husika, watakuja siku nzima wawe hapa. Isiwe ziara tu ya kwenda kuona wanyama. Bila shaka ziara kwa mfano chama cha wanahabari inaweza ikawafaidi mno wakija kutembelea, wataonyeshwa runinga West TV, waonyeshwe redio ya West FM, waonyeshwe redio ya Mumbo FM, waelezewe kuhusiana na habari zaandaliwa vipi na mengi mengineyo, japo kwa ada fulani. Naomba nisisitize hilo, ni kwa ada fulani kutokana basi na yanayohusika, kwa sababu si kazi ya dakika 30. Na kando na hilo, iwapo ewe mwalimu, hapa si ada, natumai tofauti ibuke. Kama wewe ni mwalimu unataka uhusishwa katika kipindi hiki cha dawati la lugha. Awali pia niliambiwa pana walimu wa Kiingereza nao wanasema pia wanataka kuanzisha kipindi cha Kiingereza. Mimi hilo sitahusika, mimi niko huko kwa Kiswahili tafadhali. Iwapo pana mwalimu ambaye anataka kuhusishwa katika kipindi hiki, basi tukukaribisha ufanye hivyo. Kando na dawati la lugha @gmail.com, unaweza nipata binafsi, nipate Twitter @Dalmundu, Facebook unanipata katika ukurasa wangu binafsi Dalmundu, japo ukinitafuta pia Dalmus Sakali Facebook utanipata, lakini sio ukurasa, bila shaka hiyo ni account. Alafu kando na hilo basi Instagram Sakali Dalmus, sarafa 21905 21905. Mwalimu, tukihitimisha, labda sijui kama una lolote kwa mwanafunzi mtazamaji, ama labda unataka msabahi yeyote tukifunga kipindi kwa leo.
Kwanza mwalimu, umetaja jambo fulani ambalo limenikumbusha, nimetumwa na mwenzangu Bwana Timothy Timo pale shuleni.
Naam.
Yeye ni kiongozi wa kundi fulani la wanahabari.
Naam.
Mwanzo aliniuliza kwamba kama itawezekana wanafunzi wake waje hapa juma lijalo. Na nimesikia ukitaja ada fulani ndio kaona
Tutazungumza.
Naam.
Naam.
Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba kwa wanafunzi ambao kwamba wanatusikiliza hivi sasa, kwamba ushairi katika karatasi ya tatu, hilo ndo swali ambalo mwanafunzi kwangu mimi anastahili kulikimbilia mwanzo, amalizane nalo kabisa kwanza. Maanake ushairi ni rahisi, si kama jinsi watu wanavyofikiria kwamba ushairi ni mgumu. Ni rahisi sana. Tukielekea mwisho wa kipindi, pengine itakuwa ni jambo zuri kama nitamkumbuka mkuu wangu wa shule Bwana Peter Wamalwa ambaye ndio principal wangu shule ya upili ya Namboboto. Nashukuru kwa sababu wenzangu wako shuleni hivi sasa, lakini uwepo wangu hapa ni kwamba amenipatia nafasi pamoja na walimu wenzangu, naibu mwalimu mkuu Bwana Undo Patrick, walimu wenzangu wengine. Nataka kuwatia ule mshawasha kwamba waendelee kuwatia shime wanafunzi hasa katika somo la Kiswahili, na wakubali kwamba Kiswahili kama kilivyoratibiwa katika katiba ya Kenya kwamba ni somo la lazima, na tena ni lugha ambayo ni rasmi hivi sasa, kwamba Kiswahili na kizungumzwe siku zote shuleni, mradi mwanafunzi azungumze Kiswahili sanifu. Kwa hivyo shule ziachilie Kiswahili kizungumzwe kwa mawanda yake yote, hivyo tutaweza kuboresha Kiswahili. Alafu jambo jingine pengine kwa salimu nyumbani pale nilikotoka, wanangu Sulemani Mwangeje, wanangu wengine Barak Wanyama, kuna binti yangu ambaye anasoma shule ya Nangina, shule ya upili ya Nangina kidato cha tatu, Flavian Mkauganga. Hao wote najua kuna wale wanasikiliza, wengine hawasikilizi. Nataka kuwatia bidii kwamba katika Kiswahili wazidi kukitukuza, na hasa wao wakitazama ili dawati la lugha. Mama yangu Margaret, na bila shaka atizami hivi sasa, lakini ni vizuri kumshukuru maana yake ndio kaniweka dunia hii. Mama yangu Margaret Ondeng, namshukuru sana, pamoja na hayati baba yangu Habil Edward Ondeng.
Makiwa japo kuchelewa, lakini asante kwa mchango wako.
Naam.
Si rahisi tupitishe saa 6, lakini kutokana na Mchango wako bila shaka wa hadhi ya aina yake, bila shaka ingebidi hata ikibidi mpaka saa 7 basi tungekwenda, lakini kwa faida ya vipindi vingine ambavyo vimeratibiwa tutasema asante sana mtazamaji kwa nasi tokea mwanzo hadi sasa. Asante mwalimu.
Nashukuru.
Urejeapo Namboboto, tutaomba umsalimu mwalimu mkuu na walimu wengine upande ule.
Nitafanya hivyo.
Asante. Na Kiswahili siku zote basi kikuzwe na kitukuzwe. Shukran kwa kuwa nasi kutoka hapo hadi hapa. Bila wewe basi si hatupo. Siku zote tutasema asante. Usikose kuwa nasi baadaye mwendo wa saa 2 usiku nitakuwa hapa, taarifa za West TV jioni. Wakati huo nitakuwa niko katika tai, kwa hivyo sijali sana. Tukutane hiyo saa 2 niwajibikie taarifa za West TV jioni, na bila shaka kipindi cha Ngware baada ya taarifa hizo. Ngware, tuna wale waliocheza mpira wanajua kucheza ngware. Sasa pale si Kiswahili. Tutakuwa tunacheza ngware ya kisiasa na wanasiasa mbalimbali kimaendeleo, tukiuliza maswali ambayo wengine hawaulizi, wanaogopa, si tuwauliza, tukiwaleta wageni ambao pengine hutawapata, na bila shaka uwasilishaji ulioboreka zaidi. Usikose kwa nami hiyo mwendo wa saa 2 baada ya taarifa zetu za West TV jioni hadi saa 4 usiku, tukizungumza masuala tofauti ya siasa, ugatuzi na maendeleo. Naitwa Dalmus Sakali, kwa niaba ya mwenzangu Palinyang Gabriel, walimu wote ambao wanahusika katika kipindi hiki, bila shaka mchango wao mkubwa sana, tuwasema asante. Na naambia nisitoke kabla sijamsalimu rafiki yangu Boni Mutechi. Shukrani na kutakia wakati mwema, endelea kutazama vipindi vyetu mbalimbali. Usisahau saa 7 hadi saa 8 burudani viwanjani, masuala ya michezo. Alafu baadaye saa 12 jioni hadi saa 2 usiku ye baba atakuwa hapa kukuletea marimba, wapenzi wa rumba. Usikose kutazama. Shukrani, kwa heri, endelea kukuza na kutukuza Kiswahili. Kwa heri.